Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kupata fursa na nafasi hii ya kuwa mgeni rasmi katika siku hii muhimu ya kuonyesha vipaji vya watu wenye uwezo, wasomi, wenye vipaji vya usanii. Ninashukuru kwa afya njema ambayo tumejaliwa, lakini kwa jioni hii na usiku huu sio siku nzuri sana ya kuzungumza sana. Ni siku ambayo tumekuja kuona vipaji. Yamesemwa, risala imesema, na mimi ni miongoni mwenu kuja kushuhudia. Sasa la kwanza ni utambuzi. Nishiriki na mimi kutambua viongozi, wasanii wenye vipaji, wenye vipawa ambao wamealikwa na kushiriki hapa. Wako wengine ni kaka zangu, rafiki yangu Magesa na kuona enzi zile, mjumbe wetu wa NEC mstaafu, lakini ninaye pacha wangu, rafiki yangu, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu Ali Bananga. Kama alivyosema, tumekuwa wote, tumeishi wote Arusha, lakini leo hii tunapambana. Mimi na yeye hatukwenda kwenye usanii, lakini tulikuwa wasanii. Lakini naomba nitumie nafasi hii kushukuru waandaaji, mwenyekiti, mkurugenzi na taasisi na management yote. Nawapongeza kwa kipawa ambacho na karama ambayo Mwenyezi Mungu ameijaa kwenu, kwa sababu miaka 6 ya kuwa na wasanii wa vyuo vikuu si jambo dogo. Sisi tunaofanya kazi na wasanii katika shughuli mbalimbali tunaona changamoto ambazo zinajitokeza, na bahati nzuri wengine wako mbele yangu hapa, lakini nyinyi mmeweza kwa miaka hii 6, ninawapongezeni sana. Lakini hata ukumbi mliouchagua sio ukumbi cha mtoto. Ukumbi ambao mpaka saizi iko full AC, hakuna pangaboi, hakuna feni, hakuna mtu anajipuliza. Nawapongeza sana, naomba tuwapigieni makofi sana. Lakini niwapongeze kwa hiki ambacho mnakifanya kwa miaka 6. Huwezi ukakipima kwa msanii kuja hapa akapata tuzo. Ukitaka kupima, angalia jitihada yule msanii aliyekuwa anaifanya. Zile jitihada alizokuwa anazifanya ndizo zimemtengeneza kuwa mbobezi. Unajipima kwa wale ambao ni ubobezi, yani matokeo ya ubobezi ndio ukitaka unaweza ukayapima, lakini si kwake yeye kuitwa msanii. Faida atakayopata baada ya kupata awards na wale watakaoshindana naye. Hivyo nawapongezeni sana katika miaka hii yote 6. Amesema katibu mwenezi, huko zamani tulikuwa tunafikiri ukimwambia mtu msanii unakwenda na ile kauli, we bwana we msanii sana. Maana yake mtu muongo, mjanja mjanja, mtu ambaye anachokueleza sicho ambacho anamaanisha. Lakini leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameonyesha namna gani neno wasanii na msanii ni tofauti. Ameweza kusafiri na wasanii kwenda nje ya nchi, amesema hapa. Lakini ameweza kuwapa nafasi wasanii, na sisi wenyewe tukiwepo wasanii wenyewe tulikuwa tunashangaa Mwana FA amekuwa mbunge, lakini Mwana FA amechaguliwa kuwa naibu waziri.
Kwa sababu alikuwa msanii, alikuwa anapanda jukwani anaimba. Tukasahau kwamba huyu alikuwa anaimba lakini alikuwa msomi. Mjipigie makofi wasanii wasomi. Lakini yupo mkuu wa wilaya ya Kibaha, rafiki yangu na kaka yangu, jirani yangu Niki, alikuwa msanii. Watu wenzetu tulikuwa naye Arusha pale, nilikuwa na mwenezi Arusha, watu wanaanza kujiuliza hata Niki? Lakini kaangalieni wilaya yake anavyoiongoza vizuri. Mheshimiwa Rais alimteua kaka yangu na ndugu yangu Chikoka, mnamfahamu, alikuwa mwigizaji maarufu sana. Na bahati mbaya nafasi walizokuwa wanampa zile za kuigiza zilikuwa zinaonekana kama zile za kilezilezi fulani hivi, lakini huyo huyo akapewa ukuu wa wilaya. Watu wakaanza kuhoji. Niwapongeze sana waandaaji, lakini niwapongeze kipekee kwa kuamua kuchukua kundi hili la wasomi na kutafuta wenye vipaji zaidi ya vipaji ambavyo wengine wanavyo. Nawapongezeni sana. Usanii umekuwa sehemu ya ajira, lakini kwa dunia ya leo usanii sio ajira ya kawaida, ina kipato kikubwa kuliko ajira zingine. Changamoto ambayo tunaipata kwenye eneo hili ni jitihada za msanii mwenyewe. Mara nyingi tumekuja kuona wasanii wengi wamepotea kwa sababu ya maadili. Hivyo ni wasihi tulioamua kuchagua kuwa wasanii, kuwa wasomi, maadili yetu lazima yaendane na kazi zetu. Wengine ukipata hela kidogo unabadilika na maadili yako yanabadilika na mavazi yako yanabadilika. Wengine wanaenda wanavuta bangi, wengine mavazi yanabadilika, wengine mienendo ya maisha pia inabadilika. Ni wasihi ninyi wasanii wasomi, twendeni tuhakikishe tunabadilika. Wito wangu wa mwisho, usanii na wasanii wanaburudisha. Hakikisheni kama mnakwenda kutunga, mnaenda kwenye filamu, mnaenda kuigiza, mnaenda kutunga nyimbo, hakikisheni nyimbo zenu, sinema zenu, vichekesho vyenu vyenye maadili na vyenye ujumbe mzuri. Kuna sinema nyingine unakwenda kutizama, ukiona na watoto wako sitting room, utakuta watoto ambao wameshaanza kukomaa komaa wanafumba macho. Ukiona mtoto anafumba macho, ujue balaa. Baba na mama mnaanza kutazamana. Ni wasihi, wakati tunakwenda kutunga, tunakwenda kubuni, tuangalie tunachokwenda kutunga na kubuni, familia zinaangalia, zinaona. Na sasa tuko kidijitali, watoto wetu wanapewa simu. Inawezekana wanapenda kukufuatilia kwa sababu una jina zuri, basi na mwenendo wako wa maisha na tunzi zako na bunifu zako ziendane na maadili yetu sisi wa Tanzania. Tusiige. Lakini wapongeze wasanii wengi Tanzania, wanafanya kazi nzuri, tuwapigie makofi. Kudhihirisha na kuthibitisha kwamba wanafanya kazi nzuri. Nimekuwa nikishiriki kampeni za kisiasa nikiwa na ndugu yangu, kaka yangu Bananga, toka miaka ya 2000. Tumekuwa tukiwatumia wasanii kila baada au kabla ya viongozi kuhutubia. Lakini hata leo hii Kabla ya viongozi kuongea, tumekuwa tukiwa na wasanii. Maana yake ni nini? Wanafanya kazi nzuri iliyotukuka ambayo unaweza ukaionyesha kwa umma. Hivyo niwapongeze sana ninyi ambao mmeamua, igeni. Nilifanya kampeni miaka 2005, 2010 na 15 na 20. Miaka yote hii wasanii walikuwepo na wamefanya kazi nzuri kwa nchi yetu. Lakini maendeleo makubwa ambayo Tanzania imeyapata, tumeyapata kwa sababu kuna mchango mkubwa wa wasanii ambao wanalipa pia kodi. Tuwapigie makofi wasanii hao. Niwahakikishieni Uni Awards, sisi kama serikali tutaendelea kuwashika mkono. Mwaka huu nimesikia risala yenu, changamoto mlizozipata. Tukimaliza leo hii tuanze maandalizi ya mwakani, na sisi kama serikali tutashika mkono mapema. Nimesikia kwamba kuna deni lipo, nitalifikisha na mimi kwamba tunadaiwa kama serikali, kuna mahala tulienda kuahidi. Lakini kwa mwakani kama mtafanya Ilala, njooni ofisini. Hao wafadhili ambao mnataka wawasaidie kwenye maandalizi, tutashirikiana ili tuzo ambazo mnakwenda kuzitoa ziwe zina thamani. Leo hii tunakwenda kwenye michezo, Mheshimiwa Rais anatoa kila goli milioni ngapi? Sasa leo hii kuna watu walitaka kujinyonga kuona magoli yanazidi kuongezeka, lakini Mheshimiwa Rais akawaambia, nyie tulieni, nilitoa ahadi kila goli milioni na zinatoka. Bahati mbaya mwenezi tunajuana. Sasa leo hii wakati tunampigia kuja hapa, akawa ananiambia Mheshimiwa DC, ratiba yetu. Nikamwambia bado dakika chache, kipindi cha pili. Akasema la ngapi? Nikamwambia bado mkono sijaukunja, na tatu. Akasema mbona mnachomoa nyingi? Nikasema Mheshimiwa Rais anazo. Mpigeni makofi Mheshimiwa Rais. Daktari Samia Suluhu Hassan yuko na wasanii. Nitawashangaa msanii yeyote ambaye hatamuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye amediriki kusafiri na wasanii kuwatafutia fursa, lakini pia amekuwa karibu na wanamichezo, na mikutano yake yote ya Mheshimiwa Rais hajaanza kuhutubia kabla ya msanii hajapanda. Hiyo maana yake ni nini? Anamuheshimu msanii. Lakini leo hii kuna tamasha yanaendelea kule Kizimkazi. Uongo kweli? Wasanii wangapi wako kule? Maana yake anaendelea. Jana kulikuwa kuna taarabu na leo kuna mambo mengine yanaendelea. Hiyo tuna kila sababu ya kumuunga mkono rais wetu kwa kazi kubwa anayoifanya kwa wasanii. Na mara zote kwa mama, hata ukiwa nyumbani, mama akiwa na watoto nyumbani, yule mtoto ambaye yuko karibu na mama ndio huwa anaambulia nini? Zawadi za mama. Yule mtoto ambaye anakuwa mbali na mama, mama anachoambulia ni kukutuma tu kwamba chumvi imeisha, nenda dukani. Na kule kwetu kule, wakati unakata kuni, kuni zimeisha, naambia bwana fulani nenda kaokote kuni. Sasa ukirudi, kama alikuwa anakamua maziwa, unaona alishachemsha na wenzako wameshakunywa maziwa kwa sababu ya utukutu wako.
ST Bongo, nyumbani kwanza.